Mwanaume mmoja nchini Marekani ameiba gari la polisi na kukimbia nalo.
Mm.
Stori yake ilikuwa hivi mjomba.
Yeah.
Yaani kuna watu wana ujasiri wa kiupekee sana. Huyu kaka alikuwa anaendesha gari kwa spidi kali, na kama unavyojua ukiendesha gari kwa spidi kali automatically kabisa utafanyaje?
Mm. Yeah.
Utastopishwa na mapolisi.
Yeah.
Kwa hiyo akawa amegonga ile gari, na kati sasa huku mapolisi si unajua zile mambo za kupima na nini, kuweza kumwandikia pale faini na nini.
Mm.
Kwa hiyo akaenda akaiba gari ambayo ilikuwa imeegeshwa ya polisi, sasa imeegeshwa pembeni, umeona.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Katika kuiba ile gari akakimbia nayo. Umeona mjomba, kituo cha California iko Marekani.
Yeah. Yeah. Mm.
Akati anakimbia na ile gari sasa, taarifa sasa ndo zikawa zimeenea kwamba kuna mtu ameiba gari ya polisi.
Yeah.
Unaelewa, kwa sababu spidi ya polisi obviously inajulikanaga.
Yeah.
Ehe. Na mule ndani ya lile gari kwa mujibu wa afisa polisi anasema kulikuwa na bunduki au tuseme silaha ndani ya lile gari.
Mm. Yeah, gari ya.
Kwa akawa analikimbiza, anakimbiza spidi kubwa sana.
Mm.
Msako ukaanza. Umeanza msako umeendelea, akaona we nakamatwa. Si akajitupa.
Mm.
Gari alikuwa anaiendesha yeye.
Yeah. Hayo ndo maamuzi.
Akajitupa.
Yes.
Alivyojitupa akaumia kichwa.
Yeah.
Alivyoumia kichwa amefariki.
Mm.
Umeona hiyo? Umeona hiyo?
Yeah.
Umeona hiyo mjomba?
Yeah, yeah, yeah.
Umeona hiyo?
Ni hatari, ni mbaya sana.
Kwa ile gari ikaenda ikagonga kule, kwa sababu haina tena mtu anayeendesha.
Yeah. Endesha ya. Mm.
Ikagonga
Yes. Kama na ameanguka vibaya sana, ameanguka vibaya sana.
kama unavyoona, ameangukia kichwa. Ehe.
Sana.
Kwa hiyo polisi wenyewe walivyofika sasa, unaona gari hizo zingine za polisi kwa maana ya kwamba ziko nyuma zilikuwa zinamfuatilia.
Imefika ya. Yes.
Umeona?
Yeah.
Lakini polisi bwana wa Marekani ni wakarimu.
Mm.
Ni wakarimu sana kwa sababu msako wa kwanza ulianzia jijini Los Angeles na gari limekuja kupatikana maeneo ya Lancaster.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo mapolisi walichofanya sasa, maana huwezi mwacha mtu kwenye hali ile. Wao wakabidi sasa wao ndo waanze kumtibu, kumpa first aid kabla ya wauguzi hawajaja kumchukua.
Mm. Yes. Eh.
Yaani
Nafikiri ni kwanza hata kama amefariki bwana mdogo.
haya, amefariki, alichukuliwa akapelekwa hospitali lakini amefariki.
Yeah, hata kama amefariki, hata kama amefariki lakini tunahitaji kumpa pongezi. We hiyo hata kama ni kuchanganyikiwa, yani ukaibe gari ya polisi. Yaani we hiyo confidence tu yenyewe ya kuiba gari ya polisi. Ya kijana alikuwa tayari. Kwa hiyo hata lile alilolifanya la kujitupa ilikuwa ni option yake bora, kwa sababu alijua hii kesi nitayoenda kuitumikia. Sababu ni kitendo cha hatari. Yaani kwanza tu kuondoka na silaha. Sio tu jeshi la Marekani au wapi, lakini kuondoka tu na silaha ya jeshi, hilo ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo polisi walikuwa wanamkimbiza maybe kwa kuhofia kwamba labda hiyo silaha hata ataweza kufanya tukio lolote. Kwa anamkimbiza. Sasa hiyo option aliyoona, kwa sababu gari sio kwamba lilimshinda, lilikuwa linatembea. Ni vile tu labda naye siku yake ilifika kwamba shujaa angamia hapo, kwa sababu tena alivyoruka aliruka vibaya. Yaani aliruka ili akimbie, ndio unaona ameangukia kichwa kama pale. Kwa hiyo amefariki, japo ndio hivyo, na gari pia tunaona imepata matatizo, imeenda imegonga nguzo. Tunachoshukuru ni kwamba haikusababisha matatizo mengine, lakini kilichotokea ni hatari sana, na huyu shujaa kwa kweli amefanya usubutu mkubwa. Sasa jichanganye wewe, ona kama huyo role model hukuiba tu hata pikipiki, iba hata mwenge pale, tena mwenge karibu, jichanganyie tu hata maeneo ya makumbusho uone, utafurahi show yake.
Lakini sasa mjomba, ukikamatwa na polisi si unasimama mjomba, unasikiliza?
Yeah. Yeah. Mjomba, ukiwa hujakamatwa na polisi ndo unakuwa na hiyo akili. Yaani unaweza kukuta kosa ambalo alikuwa nalo wakati huo, yaani akaona ni bora nikimbie kuliko walichonishika nacho, kwa sababu hatujui.
Au kuna kitu kingine alikuwa nacho ndani ya ile gari?
Yes, akaona hapa bora nikimbie na gari lao. Au pia huenda alikuwa na haraka na muwai mtu, akaona yani nyie mnanichelewesha hapa mgeni wangu.
Wewe huyo mtu gani, mgeni gani ambaye hawezi kusubiri?
Watu wanawahi vitu vyao, yaani huwezi kujua. Utakuja angekuwa yuko hai angesema, unakuta alikuwa anamkimbilia labda waifu. Au ni watu wana sababu basi, unafikiri bure. Unakuta alikuwa anakimbia hivi yani kwamba anamuwahi mtu. Lakini ndio hivyo, imetokea hivyo. So hicho ni kitendo cha hatari sana. Polisi ni marafiki zetu. Polisi wapo kwa ajili ya kutulinda sisi. Trafiki kazi yao ni kuangalia usalama wa barabarani. Kwa hiyo inapotokea umesimamishwa na unajua kabisa ulifanya kosa, ni vyema ukasimama. Kama watakushika, si kuna sheria. Hamna trafiki anaweza kushika anze kupiga makofi. So wewe unajua bwana kweli kuna, ndio maana kuna fine, unajua mjomba. Ukipita labda sehemu imeandikwa hapa ni speed ya 50, ukapita 60, unapigwa tochi, unaandikiwa hivi kama ni 30,000 elfu ngapi unaandikiwa, unalipa kwa sababu ni kosa kisheria. Sasa ukikimbia haikufanyi eti labda Usilipe, yani deni unakuwa umeni. Sasa ya nini ukimbia wakati unajua hata ukikimbia deni linaandikwa?
Sasa lakini kitu kingine mimi kinanishangaza, najaribu kuwaza, yani nimewaza mpaka nimeumiza kichwa, yani kama mimi ndo niliochukua hilo gari.
Yeah.
Inakuwaje gari ya au wale wa polisi wa vituoni huwa hawafungi magari yao?
Ah, sasa mjomba, yaani mjomba iko hivi. Si hapa ni kazini, hata huku tu si unaona matrafiki anakuwa na gari yao iko pale, inakuwa iko tu, hauwezi ukafunga, si ndo kazi sehemu yako ya kazi barabarani. Ile gari huenda yani iko silent, hata kama imezimwa funguo iko pale pale. Kwa hiyo jamaa alivyotoka, labda wenyewe wanalikagua gari lake, yeye akawazunguka akaingia. Mwanaume huyo. Basi ndo limemkuta lililomkuta. Sema Marekani nao wamepinda sana. Pinda sana vijana wale, unajua ni hatari, na moja kati ya majeshi ambayo yako straight sana kwenye mambo yao ni jeshi pia la Marekani. Polisi wa Marekani ni watu wanaofuatilia sana, yani polisi wa Marekani ni watu wanaofuatilia sana vitu vingi.
Poteza maisha.
Lakini huyu kijana akaona ngoja nijaribu.
Lakini mjomba, hili ni jambo la kishujaa kwa sababu unajua najaribu kuimagine msako wa kwanza hajakamatwa, kaja kakamatwa mbali sana huko.
Yes. Kwa pia hizo gari naamini zinakuwa zimefungwa hata GPS. Kwa yani yeye na yeye sijui tu nini. Ndio ujue kwamba hakuwa na nia ya kuliiba. Kwa sababu angekuwa analiiba angeenda angeliacha sehemu. Sasa akawa labda alikuwa anatembelea. Kwa vijana wale wamepinda, unaweza ukajua alikuwa nalo kwenye misele.
Sasa wewe unaibaje gari ya polisi? Yaani ili yani,
Labda alivyoambiwa kwamba si polisi ni jamii, akajua na yeye ndo mwanajamii mwenyewe lao wote. Kwa vijana uelewa tumetofautiana. Huenda alivyoona kwamba mbona wasa polisi ni rafiki zetu na hizi ni mali za taifa na taifa ndo mimi niko ndani yake. Ngoja nichukue leo gari letu nikaendeshe.
lakini tu sisi tutoe salamu zetu za rambirambi, za pole kwa kweli kwa familia ya kijana ambaye amepoteza maisha, japo wizi sio mzuri na huo ndio umekuwa mwisho wake.
Yeah. Ya pole kwa familia ya kijana. Yes. Sio mzuri sana. Yeah.
Ndio maana tunafundishwa kila siku tutende matendo mema ili mwisho wetu uwe mwisho mwema.
Yeah.
Sasa huu tunasemaje?
Yeah, kwa kweli.
Amekufa kwenye ajali, amekufa kwenye wizi na nini?
Amejiua.
Huo akifanya nini? Kwenye ajali au wizi?
Akijaribu kuchukua mali ambayo ya serikali, yani amefia, yani ni mbaya sana. Sema ndio hivyo, limemfika mwenzetu. Yes.
Nimesikitishwa sana.
Nimesikia ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Unaona kwa kuta alikuwa hata yuko form 4 ndo anaelekea kwenye mitihani. Pole kwa wazazi wake kwa kweli.